بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Hii ni sauti ya pili kwa Bwana Hafidh As-Sawafi Al-Khariji Al-Ibadhi, na inakusanya madai ya yale aliyosema kwamba hadithi zote zilizokuja kunyanyua mikono katika sala ambazo yatadhamanu adhamm, hadithi hizo zote ni dhaifu, jamiu al-ahadith dhaifa. Yeye akatoa kauli hii.
Sisi tunamwambia kwamba madai yake hayo ni madai hewa, na dalili alizotegemea katika mazungumzo yake ni dalili dhaifu. Hadithi zote zilizokuja katika suala zima la kuhimiza kufunga mikono katika sala ni hadithi dhaifu, hazijathibiti kutoka Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukikadiria kweli imethibiti, tukikadiria tu kwamba kweli imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kunyanyua mikono katika sala na kufunga mikono katika sala, basi imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza vitendo hivyo, na kwa sababu alikataza ikawa hiyo ni sunna tu mansukha, ni sunna iliyofutwa hukumu yake, haifai kuifanya kazi kabisa. La yajuzu al-amalu bil mansukhi, haifai kufanyia kazi jambo ambalo hukumu yake imefutwa.
Sisi tutamsomea hapa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hiyo jambo la kunyanyua mikono, na wanavyoni ambao wamesahihisha na kutubu zilizotaja hadithi hizo na maneno ya maulama, waliotangulia na waliopo juu ya usahihi wa hadithi hizo na sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika makta itakayokuja zile shubha ambazo amezitaja za kusema mansukha kwa kutaja hadithi yenye kukataza kunyanyua mikono katika sala ambayo ipo katika sunan na mfano wa hayo, tutayataja haya katika makta inayokuja. Hadithi ya mwanzo ambayo hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, hadithi ya akhrajahu al-Bukhari katika sahihi yake, pia akaitaja katika juz'u raf'i al-yadayn, والنسائي والبيهقي من طريق شعيب بن أبي حمزة القرشي عن محمد بن مسلم بن عبد الله بن شهاب الزهري أخبرني سالم بن عبد الله عنه. كذلك ميتاج الإمام الدارقطني kutoka katika njia ya Ma'mar عن الزهري، pia ameitaja al-Imam الطحاوي kutoka kwa Jabir al-Ju'fi an Salim. Kadhalika ina njia nyingine isiyokuwa hiyo ambayo ameitaja pia al-Imam Ahmad kupitia katika njia ya Ismail ibn Ayyash an Salih ibn Kisan an Abd al-Rahman al-A'raj an Abi Hurairah. Hadithi yenyewe kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbir, alikuwa mtume akinyanyua mikono yake baadhi ya kati pamoja na takbir, wa taratan ba'dahu, na baadhi ya nyakati akinyanyua baada ya takbira. Na katika riwaya ya Ahmad kutoka Salih ibn Kisan an Nafi' ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadhwa mankibaihi hina yukabbir wa yaftatihu as-salah wa hina yarka' wa hina yasjud. Mtume alikuwa akinyanyua mikono yake miwili mkabala na mabega yake na wakati wa kurukuu kutoa takbira, wa yaftatihu as-salah wa hina yarka' wa hina yasjud. Pia ameitaja al-Imam ad-Daraqutni hadithi hii kwa maana yake, kwa maana yake. Kwa hiyo hii ni hadithi ya mwanzo ambayo riwaya ya mwanzo ambayo tulikusudia ni hiyo alitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, pia akaitaja katika juz'i raf'i al-yadayn, pia wan-Nasa'i wal-Baihaqi wote wameitaja hadithi hii na wakasahihisha hadithi hii. Hadithi ya pili ambayo ameitaja Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ameitaja al-Imam, ameitoa al-Imam Abu Daud wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wat-Tahawi, kadhalika Ibn Khuzaimah wal-Hakim wat-Tayalisi, wote wamesimulia hadithi hii katika kutub zao. Wakana yarfa'uhuma mamdudat al-asabi' la yufarriju bainaha wala yadhumuha, ilikuwa mtume akinyanyua mikono yake hiyo miwili hali ya kuwa amevinyosha vidole vyake, hali ya kuwa vile vidole vimenyoshwa, havibani vidole vile, wala la yadhumuha.
Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono yake miwili mamdudatul asabi, hali ya kuwa vidole vile vimenyoshwa. La yufarriju bainaha, haachi mwanya baina yake, wala yadhumuha, wala havibani kawa vimeshikana vile vidole, bali anavinyosha moja kwa moja. Na hadithi hii ni sahihi kama tulivyotaja katika kutubu hizo ambazo zimeitaja hadithi hii ya Mtume. Kadhalika hadithi Abdullah ibn Umar, hadithi ya Abdullah ibn Umar, na vile vile pia hadithi ya Abu Humaid as-Sa'idi katika asharatu min ashabi an-nabi, wa kana yaj'aluhuma hadhwa mankibayhi, wa kana yaj'aluhuma hadhwa mankibayhi wa rubbama rafa'ahuma hatta yuhadhi bihima furu'a udhnayhi, na alikuwa akiiweka mikono yake miwili mkabala na mabega yake, na huenda akainyanyua mikono hiyo mpaka ikawa inalingana na ncha za masikio yake. Hadhi inakabiliana, anaikabilisha hiyo mikono yake miwili furua udhnayhi, na masikio yake katika ncha za masikio yake. Hadithi hii pia nayo ni sahihi, ambayo ameitaja maulama katika kutub zao. Hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo imetangulia hadithi hii. Hii ni hadithi ya tatu yenye kuthibitisha jambo hilo. Wa hadithi Wa'il ibn Hujr inda Muslim, kadhalika katika hadithi zilizokuja kuthibitisha sunna hii, hadithi ya Wa'il ibn Hujr inda Muslim ambayo ni hadithi ya 401, anasema rafa'a yadayhi hina dakhala fi salati kabbara hiyala udhunayhi, Mtume alinyanyua mikono yake miwili alipoingia katika sala akatoa takbira, ikawa mikono hiyo iko mkabala na masikio yake. Kabbara hiyala udhunayhi, alipofikisha mikono yake mkabala na masikio yake alinyanyua mikono yake miwili na akatoa takbira. Na katika riwaya ya Wa'il ambayo ipo katika Sunani Abi Daud, yarfa ibhamaihi fi salah ila shahmat udhunayhi, ananyanyua ibhamaihi, vidole vyake vya gumba hivi katika sala mpaka kwenye ndewe hizi za masikio yake mawili, kwenye ndewe hizi kwenye masikio yake mawili. Hadithi hii pia ameitaja Abu Daud, ni hadithi ya 737, wa Nasa'i pia hadithi ya 882. Na hadithi za mwanzo alizozitaja, hadithi ya mwanzo ambayo imetaja Imam Bukhari ni hadithi ya 735, al-Imam Muslim akataja ni hadithi ya 390, kadhalika al-Imam Tirmidhi hadithi ya 255. Kadhalika ametaja al-Imam Abu Daud wa An-Nasa'i, al-Imam Abu Daud wa An-Nasa'i katika hadithi ya Malik ibn al-Huwairith, yarfa'u yadayhi idha kabbara wa idha raka'a wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i hatta yablugha bihima furu'a udhunihi, ananyanyua mikono yake miwili Mtume anapokabbir katika sala na anaporukuu na anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu mpaka anaifikisha katika ndewe za masikio yake mawili. Hadithi hii ameitaja Imamu Muslim hadithi ya 391, wa Nasa'i wa Abu Daud wa Ahmad. Baada ya kuzisoma hadithi hizo na yasoma maneno ya maulama wa Kishafi'i baadhi yao, anasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, madhhab jamahir al-ulama annahu yarfa'u yadayhi hadhwa mankibayhi bihaythu tuhadhi atraf asabi'ihi furu'a udhnayhi. Madhhab ya wanavyuoni wengi kwamba mtu ananyanyua mikono yake miwili mkabala na mabega yake kwa namna ambayo zile ncha za vidole vyake zinakabiliana na ncha za masikio yake mawili, wa ibhamahu shahmatai udhunaihi, na vidole vyake vya gumba vinakabiliana na zile ndewe za masikio yake mawili, wa rahatahu mankibaihi, na viganja vyake vinakabiliana na mabega yake. Bihadha jamaa al-Imam ash-Shafi'i baina hadhihi ar-riwayat wastahsana an-nas minhu hadha al-jam'. Kwa ajili hii al-Imam Shafi'i akazikusanya riwaya zote hizi zilizokuja namna ya mtume kunyanyua mikono na vile alivyokuwa mtume akifanya, na watu wakalifanya jambo zuri hili alilofanya al-Imam Shafi'i kwa kuzikusanya riwaya hizi zote na kuziweka pamoja na kuonyesha namna gani sunna hii ya mtume inavyotekelezwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah alipokuwa akielezea masala haya akasema, wakana yarfa'u yadayhi ma'a at-takbir mamdudat al-asabi' Mustaqbilan bihima alqibla, alikuwa mtume akinyanyua mikono yake miwili pamoja na takbira, hali ya kuwa vidole vyake vimenyoka, mwenye kuvielekeza mikono yake hiyo miwili mwenye kuielekeza qibla. Kisha akasema rawa raf'a al-yadaini عن النبي صلى الله عليه وسلم في ثلاثة مواطن نحو من 30 صحابيا منهم العشرة ولم يثبت عنه خلاف ذلك. Wamesimulia jambo la kunyanyua mikono miwili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maeneo haya matatu, haya maeneo matatu ambayo ni wakati wa takbira kuhirimia na wakati wa kurukuu na wakati wa kunyanyuka kutoka katika rukuu. Sehemu nyingine kuna khilafu, lakini sehemu tatu hizi wamesimulia jambo la kunyanyua mikono miwili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya maeneo haya matatu, nahwun min 30 sahabiyan, mfano masahaba yani 30, zaidi ya masahaba 30, miongoni mwao ni 10 waliobashiriwa pepo wote, kuanzia Abu Bakar mpaka wa mwisho wao, wale 10 waliobashiriwa pepo katika hadithi sahihi, wote wamesimulia jambo la kunyanyua Mtume sallallahu alayhi wasallam mikono yake, walam yathbut anhu khilafu dhalika, wala haikuthibiti kwake yeye Mtume kinyume na hilo. Mtu atuletee hadithi ya Mtume kwamba alikuwa hanyanyui mikono au alikuwa hafungi mikono yake, halikuthibiti jambo hilo kinyume na haya ambayo tuliyoyataja, halikuthibiti jambo hilo kinyume na yale ambayo tuliyoyataja. Na ndio maana jumhuri ulama wakaenda katika istihbabu hadhihi sunna, kuifanya ni nzuri, kuipendekeza sunna hii, wa inda al-a'immati thalatha wa ahli al-hadith, na pia kwa maimamu watatu na watu wa hadithi. Ama Abu Hanifa fala yara istihbabahu, yeye haoni kupendekezwa jambo hilo, na hoja yake kwamba Ibn Mas'ud lam yakun yarfa'u yadayhi fiha, na haya tuja kuyaona katika maelezo juu ya kadhia ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhahu. Na ndio maana Sheikh al-Islam akasema innal hanafiyya ma'dhuruna qabla an tablughahum sunnatu rasulillah, mahanafi wanapewa udhuru kabla kufikiwa na sunna ya Mtume, lakini yule ambaye itakayemfikia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa akinyanyua mikono yake katika sala na kuifunga, basi huyu inawajibika juu yake alifanyie kazi jambo hilo. Kadhalika al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, baada ya kusimulia ile jambo kwamba rawa ar-raf'a jam'un min as-sahaba la'allahu lam yarid qattu hadithun bi'adadin akthar minhum. Al-Imam Shafi'i akasema maelezo haya, la'allahu lam yarid qattu hadithun bi'adadin akthar minhum, wamesimulia jambo la kunyanyua Mtume mikono yake kundi kubwa la masahaba, huenda hapakuja hadithi ambayo ina idadi nyingi ya masahaba kuliko hadithi hiyo. Ndio maana maulama wanasema waliosimulia hadithi ya kunyanyua mikono nahu 50 rajulan min as-sahaba. Kule tumeona alikuwa Ibn Qayyim amesema zaidi ya 30, hapa anasema nahu 50 rajulan min as-sahaba minhum al-asharatu al-mubashshara bil janna wa rawahu kathirun min al-a'imma an jami' as-sahaba min ghairi istithna. Al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Juz'u Raf'i al-Yadayn akasema rawa ar-raf'a 19 nafsan min as-sahaba, lakini al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Khilafiyat pia akataja majina. Tunaweza kusema yako wapi majina yao? Rejea kwenye Sunan ya al-Imam al-Baihaqi, akayataja majina ya masahaba zaidi ya 30 waliosimulia jambo la kunyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake ndani ya sala, na zaidi katika maeneo matatu ambayo tumeyaona. Ametaja al-Imam al-Baihaqi majina yote ya wale waliosimulia zaidi ya 30 masahaba wa Mtume rafa al-yadaini, Mtume kunyanyua kwake mikono miwili ndani ya ibada ya sala, ndani ya ibada ya sala. Amesema Al-Hasan wa Humaid ibn Hilal, kana ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yarfa'una aydiyahum wa lam yastathni ahadan minhum. Amesema katika at-Talkhis, anasema walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakinyanyua mikono yao na wala hakuna yoyote katika hao yoyote ambaye alikuwa hanyanyui mikono yake. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharh ya Sahihi Muslim akasema innaha ajma'at ala dhalika inda takbirati al-ihram wa inma ikhtalafu fima ada dhalika وقد ذهب إلى وجوبه داود الظاهر وأبو الحسن أحمد بن سيار والنيسابور والأوزاعي والحميد وابن خزيمة. Hawa wamekwenda katika uwajibu wa jambo hilo, wakaenda katika uwajibu wa jambo hilo, lakini wamekubaliana inda takbirati al-ihram, hapo wamekubaliana na wametofautiana katika sehemu nyingine, wametofautiana katika sehemu nyingine. Kadhalika al-Imam Shafi'i, namtaja sana al-Imam Shafi'i qasdan, kwa sababu hawa ukitazama katika maneno yake Hafidh Sawafi anaashiria kwamba hii ni sunna ya Bani Umayya. Alafu wao ukiwagusa katika baadhi ya maneno wanasema yaliyopita yamepita, kuna siasa zilipita kipindi cha nyuma, kwa hiyo haifai Waislamu ndio kugombana kwa mambo yaliyopita nyuma ya kisiasa, kuitana makhawarij, kuitana nawasib, kuitana kadha ahli sunna, hizi ni siasa. Lakini huyu Sawafi, huyu bwana huyu Hafidh Sawafi amesema hii sunna ni sunna, au hili jambo limeletwa na Bani Umayya wakalipenyeza penyeza katika Uislamu. Wallahi ni maneno machafu sana haya maneno tunayasoma katika vinywa vya masahaba, wamemsikia Mtume, wamemuona Mtume, masahaba wamemuona Mtume, yanasema haya ni mambo yaliyoletwa na Bani Umayya wakayapenyeza katika Uislamu. Sasa msikiliza Imamu Shafi'i ambao watu wengi katika miji yetu ni Mashafi'i. Baada ya kuitaja al-Imam Shafi'i hadithi ya Ibn Umar, hadithi ya Ibn Umar ambayo tumeitaja kwenye kitabu cha Al-Umm kurasa wa 90 mjilidi wa kwanza, anasema wa bihadha naqul fanamuru kulla musalli imaman au ma'muman au munfaridan au rajulan au imra'a. Kwa ajili hii sisi tunasema tunamwamrisha kila mwenye kusali awe imamu au maamuma, anasali peke yake au mwanamme au mwanamke, an yarfa yadayhi idha iftataha as-sala, anyanyue mikono yake miwili anapoifungua sala. Asisimame tu, asisimame tu, kama asisimame tu, anyanyue mikono yake miwili anapoingia katika sala. Wa idha kabbara lirruku' wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' wa yakunu raf'uhu fi kulli wahidan min hadhihi thalath hadhwa mankibai, na inakuwa kule kunyanyua kwake katika kila moja ya hizi tatu mkabala na mabega yake. Wa yuthbitu yadayhi marfu'atayn, na ibakishe mikono yake miwili imenyanyuliwa, hatta yafrugha min at-takbir kullihi, mpaka atapomaliza takbira yote. Wa yakunu ma'a iftitahi at-takbir wa radda yadayhi 'an ar-raf'i ma'a inqidaihi. Haya ndo maneno ya al-Imam Shafi'i, fanamuru kulla musalli imaman au ma'muman, hadha wa mahallu shahid. Haya ndo maneno ya al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema tunamwamrisha kila mwenye kusali awe imam au maamuma au anasali peke yake au mwanamume au mwanamke, kwa kuwa imekuja ndani yake hadithi ya Mtume kalifanya hilo masahaba zaidi ya 50, bali masahaba zaidi ya 30, bali 10 waliobashiriwa pepo, wote wamesimulia jambo hili. Hawa wote walikuwa ni katika Bani Umayya, Umawiyun. Hawa ni watu ambao hawakujua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Hafidh as-Sawafi unachotakikana kukifanya ni kusema hadithi ya mwanzo niliyosoma dhaifu kwa sababu kuna mtu huyu na ukamtaja mwanachuoni alidhoofisha. Hadithi ya pili kuna mtu huyu, sio kwa maneno yako tu ukaja ukasema zote ni mansukha, ukaja ukasema zote ni dhaifu. Ili iwe dhaifu ina vigezo vyake. Kutub sunan, kitabu cha al-Imam al-Bukhari, kitabu cha al-Imam Muslim ni katika kutub mu'tamada katika vitabu vya ahli sunna wal jamaa, vya sunna. Kwa hiyo useme hadithi ambayo zima humo kadhoofisha nani? Sitaje tu kwamba hizi hadithi dhaifu, kwa kuwa wenyewe mmezoea kuachia mikono, alafu linakuja jambo hili unasema kwamba sunna ni kuachia mikono. Taqillaha ya hadha wala tastahi min nafsi. Unayataja mambo haya hadharan, wazi wazi, kwamba sisi watu wa haki, watu wa istiqama, sisi tumewadiriki masahaba.
Sisi ahlul haq wal istiqama al-ibadhia, maimamu wetu waliowahi masahaba. Imam Jabir ibn Zaid rahimahullahu ta'ala radhiya anhu alisoma kwa masahaba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja.
Maimamu wenyewe hawakubali na yanasibisha kwa wao. Kwa hiyo wewe uje katika hili na hoja juu ya udhaifu wa hizi hadithi tulizoziona. Hii ni nukta ambayo inatakikana uizingatie. Wewe umesema kwamba hadithi zote ni dhaifu, kadhalika hadithi hizi zimeletwa na Bani Umayya, sunna hii imeletwa na Bani Umayya watu walipoingia katika miji ya Sham baada ya kuwa ameongoza Imamu al-Bukhari uliyemtaja, ambaye ni sahaba mtukufu wa Mtume radhiallahu anhu wa ardahum ajma'in.
Kwa hivyo hii ni sunna ya Bani Umayya iliyoanzishwa katika miji ya Sham, tena ikaenezwa na ikatungiwa hadithi ili kuingizwa katika jamii ya Kiislamu, si zaidi hapo. Ili kuingizwa katika jamii ya Kiislamu, si zaidi hapo.
Kwa hiyo tunachokuambia uzidhoofishe hizi hadithi, useme kwamba hadithi hizi hapana, mtume anasingiziwa wala hazikuthibiti, na useme kwamba al-Imam Shafi'i ni muongo katika maneno yake na amekosea katika yale ambayo anawaamrisha Waislamu kuyafanya katika ibada yao ya sala. Kadhalika katika masala dhamm, kufunga mikono ni jambo lilothibiti katika namna ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotaja Wa'il ibn Hujri katika hadithi ambayo ametaja Imam Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ad-Darimi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa Ibn al-Jarud wa Al-Bayhaqi wa Ahmad, anasema kana sallallahu alayhi wasallam yad'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'i. Mtume alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya kiganja cha mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo alikuwa akishika na kuifunga mikono yake miwili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi ambayo tumeisoma isnadi yake ni muttasil sahihun ala shart Muslim. Amesema al-Hafidh katika Fath al-Bari, anasema wasahahu Ibn Khuzaimah wa ghayruhu, wasahahu Ibn Khuzaimah wa ghayruhu. Na hadithi hii pia amesahihisha al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu'i wa Ibn al-Qayyim wa Ibn al-Mulaqqi, na ni hadithi ambayo ina shawahid nyingi sana. Kwa hiyo wana sawafu, yatakikana kwako wewe uzipinge hizi hadithi kwa kutaja, usiseme tu kwa ujumla wewe kama nani katika dini hii mpaka useme tutajie maneno ya maulama kwamba hizi hadithi wamezidhoofisha, ni hadithi ambazo hazikuthibiti kwa Mtume, bali ametaja Imamu Malik katika Muwatta yake na katika njia ya Imam Bukhari pia akaichunga hadithi, anasema wa amara bidhalika ashabahu, Mtume akawaamrisha hilo masahaba wake. Hii riwaya ameitaja al-Imam Malik katika Muwatta yake. Wa kana ahyanan yaqbidu bil yumna ala al-yusra, wa kana ahyanan yaqbidu bil yumna ala al-yusra. Haya ametaja al-Imam an-Nasa'i na al-Imam ad-Daraqutni wa Ibn al-Mubarak wal-Bayhaqi. Kadhalika al-Bukhari ametaja fi raf'i al-yadayn kutoka bi Nuaym. Kwa hiyo hadithi ziko nyingi wallahi, haya ni masala ambayo yako wazi kabisa, haya ni masala ambayo yako wazi kabisa, lakini maibadhi katika hili wana vishubha shubha kutoka baadhi ya matabi'in, kutoka nyingine ambazo zinasimuliwa kama ya Abu Zur'a ambayo tutaja kuielezea, au Ibn Mas'ud, baadhi ya shubha shubha ambazo haziwezi kuangusha hizi hadithi sahihi za Mtume tulizozitaja. Yani wamekwama katika hii, hawawezi kusimama na hizi hadithi za Mtume. Hizi hadithi zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni sahihi. Jahabidha katika ulama wa hadithi wamesahihisha, basi kataja katika Bukhari, Muslim, na wanavyuoni wanatolea maelezo Imam An-Nawawi, kadhalika Imam Shafi'i, kadhalika wanavyuoni wengi wametoa maelezo juu ya hili. Mtu anakuja anasema hadithi zote ni dhaifu.
Na dalili alizotegemea katika mazungumzo yake ni dalili dhaifu. Hadithi zote zilizokuja katika suala zima la kuhimiza kufunga mikono katika sala ni hadithi dhaifu, hazijathibiti kutoka Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Alidhoofisha nani? Bwana Sawaf au hizi hadithi za Bani Umayya? Halafu tukitaja baadhi ya maneno ya maulama wa nyuma mnasema wahda wahda, umoja wa Uislamu unapigwa vita. Kwa nini? Kwa sababu hakuna haja kutaja mambo ya historia ya nyuma. Wewe mbona unataja mambo ya Bani Umayya? Na nyinyi mbona mnakubali, mnamlani baadhi yenu, mnamlani na kumsema vibaya sahaba huyu wa Mtume, sahaba wa Mtume Muawiya na wengineo katika masahaba ridwanullahi alayhi. Kwa hiyo hii ni makta ambayo tumekusudia kutaja hadithi zilizothibiti juu ya masala ya kunyanyua mikono, kadhalika na masala ya kufunga pia, ambayo huyu alisema raf'u al-yadayn yatadammanu adh-dhamm, na kusanya jambo la kufunga mikono hiyo katika ibada ya sala. Katika kulikamilisha hili nitataja yale ambayo ameyanakili Ibn al-Jawzi kwenye Nazhatu an-Nadhir lilmuqim wal-musafir, ameyanakili kutoka al-Muzani annahu qala, al-Imam al-Muzani katika Mashafi'i anasema sami'tu ash-Shafi'i yaqul la yahillu li ahadin sami'a hadith Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi raf'i al-yadayn fi iftitah as-salah wa 'inda ar-ruku' wal-raf'i min ar-ruku' an yatruka al-iqtida'a bi fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, wa hadha sarih fi annahu yujibu dhalika. Al-Imam al-Muzani anayasimulia kutoka kwa Shafi'i anasema si halali kwa mtu yoyote Awe Hafidh Sawafi na wengineo, si halali kwa mtu yoyote aliyesikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi raf'i al-yadayn fi iftitahi as-salah, kunyanyua mikono miwili katika kufungua sala, wa inda ar-ruku'i, na kwenye kurukuu, raf'i min ar-ruku'i, an yatruka al-iqtida' bi fi'lihi, aache kujigeza na tendo lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha sarihun fi annahu yujibu dhalika, hii iko wazi kwamba anawajibisha Imam Shafi'i jambo hilo. Haya ndio ambayo wameyataja maulama wa ahli sunna, maulama wa kishafi baadhi yao juu ya masala haya ya rafu al-yadayn wadhammi, na kuifunga mikono hiyo, kinyume na yale ambayo aliyosema bwana Hafidh Sawafi al-Ibadhi al-Khariji, yeye mwenye kusema sisi ni watu wa haki na istiqama, wa ulamauna adraku sahaba. Amesahau kwamba hawa tunasimulia hadithi zao wamesema wao wamemuona Mtume, wamesimulia kutoka kwa Mtume, bali Mtume ameamrisha jambo hilo. Sasa tuambie huyu alomuona sahaba kama wanavyodai na hawa ambao walomuona.